Shirika lisilo la kiserikali la THPS limetoa msaada wa vifaa na vyakula vyenye thamani ya zaidi ya milioni 18 kwa wahanga wa maafa mafuriko huko wilayani Rufiji na Kibiti mkoani Pwani. Akikabidhi msaada huo kwa mkuu wa mkoa wa Pwani, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la THPS Profesa Mohamed Janabi ametumia fursa hiyo kuwapa pole wahanga wa maafa ya mafuriko na kuwataka kufuata ushauri unaotolewa na serikali.
Kuona sisi kama taasisi, mvua huu sio mwaka wa mwisho, bado zinaendelea. Nafikiri ni kusikiliza ushauri wa serikali ya mkoa, wataalamu wetu wa mbalimbali wanaoshughulika na haya mambo, kwamba wananchi wanatakiwa kusikiliza. Shirika la THPS linaungana vile vile kwa kutoa pole kwa wananchi walioathirika na mafuriko, kwa kuchangia msaada wetu ambao unaona mbele yako hapo, ambao una karibu thamani uki round up karibu milioni 18, 19, karibu milioni 18.8. Mahitaji hayo ni pamoja na vifaa vya shule, tutatoa sare za shule, mabegi, madaftari, kalamu za kuandikia, tutatoa unga, mahindi, mafuta ya kupikia na sukari. Mkuu wa mkoa niseme tu hili la sukari hawakunihusisha moja kwa moja, lakini ipo hapa.
THPS tukiwa miongoni mwa wadau wa afya tumesikitishwa kwa sababu sio tu limegusa maisha ya wananchi ya kawaida tunawahudumia kupitia afua mbalimbali tunazotekeleza kwa kushirikiana na serikali hapa mkoani. Ni dhahiri kuwa adha iliyotokana na mafuriko ni kubwa sana na msaada tunaoleta hauwezi kukidhi mahitaji yote. Sisi kama wataalamu na wadau wa afya pia tunatambua adha zinazohusu afya, hivyo tunaahidi kushirikiana na serikali kutoa huduma stahiki.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge amewahakikishia msaada huo utawafikia walengwa kikamilifu na kuzitaka taasisi nyingine kuguswa na kuwasaidia wahanga hao wa maafa ya mafuriko.
Msaada huu nikuhakikishie, tumejipanga vizuri, utafika kwa wale wote waliodhaminiwa kupata msaada kama huu. Na niombe wengine wanaotusikia au kutazama ambao wanafanana fanana na nyinyi lakini hawajajitokeza, basi wajifunze tu kwamba hili ni jambo jema, linafaa kuigwa na wengine, basi na wenyewe tunawakaribisha waweze kuja kusaidia. Nawashukuru sana.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka hapa wilayani Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.